Leo nitawahubiria watakaokuwa tayari tu, yaani watakaokuwa tayari, iwe ni watatu iwe ni watano, takati tu viti kwamba kaeni hapa, sogeni hapa. Bwana Yesu sana. Kaeni tu hapa, sogeni tu, niweze kuongea. Sijui unarekodia kamera, unarekodia kabisa. Bwana Yesu sana. Leo nitakwenda kuongea kwamba dhiki kuu haimtishi mtu mwenye maombi maombi. Dhiki kuu si kitisho kwa mtu mwenye maombi maombi. Dhiki kuu au mateso yoyote hayabadilishi mtazamo, hayabadilishi msimamo wa mtu mwenye maombi maombi, hayabadilishi mwelekeo. Haleluya. Dhiki kuu, yani mipango yoyote ambayo shetani anaweza akawa nayo akahisi nitayumbisha watu wa Mungu, nitayumbisha watu wa Mungu ambao watashindwa kuuza au kununua, watashindwa kuuza au kununua kwa sababu hawatachanja. Hivyo vitu vyote vitatisha watu wengine wote, lakini mtu atakayekuwa anaombaomba mara kwa mara, hicho hakitakuwa kitisho. Hicho hakitakuwa kitisho. Mtu mwenye maombi maombi huona njia katikati ya pori, huona njia katikati ya giza, huona mahali pa kupita, huona mambo yatakavyokuwa, yote chini ya giza. Na hili ni tangazo ijulikane kwamba mtu mwenye maombi maombi hata asipokuwa na uwezo wa kuuza au kununua, anaweza kaishi salama kuliko anayeuza au kuliko anayenunua. Mtu mwenye maombi maombi ni chuma chuma kweli, ni nondo nondo kweli, ni moto moto kweli. Haleluya. Yaani iwe unayaamini maombi, iwe unayaamini, yani unaamini, unaelewa kinachofanyika ama huelewi. Mimi nikwambie kazi yake, maana yake, sababu yake ni kukufanya ni mtu ambaye katikati ya giza. Ndio maana sharti la hamna kuuza au kununua ni sharti ambalo shetani analijua kuzimu. Watu wa Mungu kabisa wenye maombi maombi kabisa haiwezi kubadilisha mfumo na msingi na mpango wa imani yao. Na ndio maana kitakachokuwepo ni kujaribu kukufanya kwamba usiabudu kabisa. Wewe nenda huko kwenye tusiuze au tusinunue, uone ambavyo tutachanja mbuga kwenye hii dunia, mambo yakiwa yanaenda mswano kabisa, yanaenda yamepangika, na kunakuwa na heri kuliko wanaouza na kununua. Walete hizo sheria zao, walete hizo, waache tufanye ibada. Ingawaje ibada hatufanyi kwa ruhusa ya serikali, hatufanyi kwa ruhusa ya wenye mamlaka. Ibada tunafanya kwa sababu zinatusaidia. Ibada tunafanya kwa sababu ndio afya, ndio uhai, ndio maisha yetu. Kutoa ibada, toa kichwa cha mtu. Hujatoa ibada, mpeleke jela, ile ibada itaendelea. Mpeleke jela, ibada itaendelea. Mweke katikati ya maskari na walinzi, ibada itaendelea. Mtese, ibada itaendelea. Kwenye kuabudu wataweza hizo nchi nyingine, wanasema sijui sababu hakuna kuingia kanisani mpaka unachanja. Mimi naingia, mimi nitaingia. Nisipoingia nabaki mikononi mwa maskari, naanza kuabudu pale pale. Hayuko rafiki kama Bwana, hayuko mpenzi kama Baba, hakuna mwokozi kama Bwana, hakuna mpozi kama Bwana. Wao wenyewe.
Wanajua kwa kweli kwa huyu aidha tumpeleke jela ama tumwache abudu. Kiukweli kwa swala la kuabudu lenyewe halihitaji kuomba kibali. Halihitaji kuomba kibali kuabudu, kuomba kibali cha kwamba mimi niwe naabudu. Hapana, hapana. Kuabudu ni swala tu la kukimbia. Umeshaona hatari kwamba ya dunia yamenishinda, ya ulimwengu siyawezi, ya ulimwengu siyawezi, mimi nataka msaada wa Bwana. Kwa hiyo kuuza, kununua, walisema hautasafiri kwenda nchi zingine, hatuendi, kwani kimefungwa nini? Walikuwa nahisi nchi zao tunazihitaji sana, kumbe tunamhitaji Mungu sana. Hata Brother Gwajiboy ni mtu ambaye ana matawi mataifa mengi, walikuwa ni askofu, lazima tutambana, atasafiri kwenye nchi zetu. Anasema hapana, tutabaki na Mungu, hatutasafiri kwenye nchi zetu. Wasilete msaada, tutapenya. Kwanza hatuhitaji msaada. Anayepewa msaada ni mtu fulani ambaye ana akili mbovu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa nataka niingie tukajiweke sawa. Hapa nataka tukajiweke sawa. Hapa kama una pesa unaona njaa itakuzidi, wewe nenda kanunue chakula isiesi, kanunue kabisa. Nadhani kuna wali wa 1000, sio 1500, sio wali wa 1000 upo, si ndio? Sasa sadaka mnatoa ngapi kama sio hiyo 1500, si ndio hiyo hiyo? Kama una 1000, una 2000, nenda kale wali. Nenda kale wali, njoo urudi kwenye ibada. Na hata wanaofuatilia kwa njia ya mtandao wafahamu, kama umetoka kwenye makanisa kwenu, toka alafu tafuta muda sasa baadaye kwenye saa 10:30, saa 11 kasoro hivi, saa 11 hivi, hebu tuimege uweze kuona uwezo wa kuishi, uwezo wa kuishi kwa mtu mwenye maombi, uwezo wa kuishi, uwezo wa kuishi. Ni kiumbe ambaye ana uwezo wa kuishi katikati ya vifungo vya aina mbalimbali na mageti ya kila namna. Yeye akapita na akatokea ng'ambo ya pili akiwa salama kuliko waliodhaniwa, walioonekana ya kwamba wako huru. Hii nimesema nataka nihubiri mahubiri ambayo yatakufanya hakuna kitisho ambacho shetani anaweza kukutisha na kikaonekana kwa kitisho hiki au kwa mateso haya utasahau wema na uzuri wa Mungu. Hakuna, kwa sababu hatumwabudu Mungu ambaye tutamwona mbinguni. Tunamwabudu Mungu ambaye ni mwema kuliko sayansi. Tunamwabudu Mungu ambaye ni mwema kuliko wajiitao wanatusaidia. Tunamwabudu Mungu ambaye ni msaada kweli kweli. Yesu asifiwe. Kwa tunamwabudu Mungu aliyetusaidia kuliko sayansi ilivyotuka na uwezo wa kutusaidia. Tunamwabudu Mungu aliyetuhekimisha kuliko elimu inavyoweza kuhekimisha watu. Tunamwabudu Mungu aliyetuponya kuliko madaktari wanavyoweza kuponya watu. Tunamwabudu Mungu aliyetutuliza kuliko mali inavyoweza kutuliza watu, ama kuliko mke, ama kuliko mume, ama kuliko watoto, ama kuliko vitu vinavyoweza kutuliza maisha ya watu. Tumetulia kiwango cha kujiona tuna heri, tuna heri mbele ya wenye mamlaka, mbele ya matajiri, mbele ya wasomi. Tumehekimishwa kwa namna ambayo unaipima hekima ya msomi, unaipima hekima ya mwenye mamlaka, unaipima, unaongea wewe, unaona kweli hiki kinachoongelewa hapa ni cha maana, ni cha maana. Na yeye mwenyewe akiangalia anasema huyu anayeongea ni wa maana huyu. Tujue tu elimu yake akasomea wapi, tujue tu nyuma kuna nini. Alafu baadaye anasikia huyu nyuma kaegemea Mungu tu, kaegemea Mungu tu. Ni wale watu ambao wanasali kwa picha ya kubadilika kabisa na Na kwa moja viumbe vinavyotisha, vinavyovutia na vilivyo na namna zote zenye uzuri. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mlioko kwenye mitandao ni wasihi. Najua kuna wageni na pengine ambao hamjazoea ibada za kusali masaa mengi. Mimi ni wasihi muda huu kidogo, hata wazee wanaofuatia kwa majukumu kutoka Chunya, kutoka Arusha, watu wa Chunya, inawezekana mtaanza kwenda Kiwanja kwenda kula ugali. Nendeni mkale ugali Kiwanja, turudi saa 10:30. Naona mnasikitisha vichwa kwamba awamu hii tulishafunga mkanda kufa na kupona, lakini hapo hapana kimiminika hapo. Sasa sijua kama mtastahimili na wingi wa majukumu nao wafunika, lakini wazee wa majukumu wenyewe huenda leo tutakuwa nao, huenda leo tutakuwa nao, huenda leo tutakuwa nao mpaka huo muda. Lakini kishafika tu saa 12 washaanza kuwaza bata, washaanza kuwaza kuku, washaanza kuwaza biashara, kwenda kufunga biashara. Wazee wa majukumu wenyewe tunafahamu tu ratiba zao zilivyo, lakini kwingine kote, yani kama mnasikia kwenda kunywa kula chochote kale, ila wengine hapa ndo tunang'oa koki, hapa ndo tunang'oa koki. Naomba usimame juu, usimame juu. Kwanza niimbe wimbo sasa, niimbe yupeke, alafu baadaye tutamwabudu Mungu kama kutakuwa na sababu. Wewe niimbe Hakuna Rafiki iliyorekodiwa. Niimbe Hakuna Rafiki ambayo imerekodiwa ili raha na baraka ya Bwana tu tunaishiriki hata.